Halo?
Halafu tuma kwenda WhatsApp namba 0787633313.
Ehe, sasa kuna swali hapa. Kuna swali hapa inaonyesha aina ya mbolea, amount of fertilizer, na kuna aina tatu, viwango vitatu vya mbolea, kiwango cha kwanza, cha pili na cha tatu.
Nayo kupitia www.facebook.com/EARadio na www.facebook.com/EATV na pia kupitia tovuti yetu ya www.eatv.tv.
Alafu kwenye kila kiwango kumerekodiwa mavuno mara nne, sehemu nne, kama ulikuwa na rep nne tofauti.
EATV.
Kwa sababu unachukua hizi data sasa, unaambiwa utesti katika alpha level ya 0.05. Unachukua hizi data tunataka kuzifanya kwenye SPSS one way ANOVA, tunazichukua tunaziweka kwenye Excel. Kwa hiyo kwenye Excel tutaenda kuziweka katika mtindo huu. Kwa hiyo Excel utaweka hapa amount of fertilizer, utaweka hapa yield. Alafu ile level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu. Ukishaandika hivi unazikopi,
Sabufa lipo.
unaenda kuziweka kwenye data view ya SPSS. Ukishaziweka hapa kwenye data view, unakuja kwenye variable, unabadilisha hii ya kwanza inakuwa ni fertilizer, alafu ya pili inakuwa ni yield. Lakini pia waweza kwenda mbali zaidi ukaja ukabadilisha hapa kwenye values, ukasema kwamba namba 1 ni gramu 20, namba 2 ni gramu 30 na namba 3 ni gramu 40. Una add, una okay. Ukishamaliza data zako ziko tayari. Unaweza ukaona hapa ameandika gramu 20, gramu 30, gramu 40. Haya, tunaenda kufanya analysis sasa. Unakuja analyze, una compare means, one way ANOVA. Unaweka dependent ni mavuno, factor yetu ni fertilizer. Baada ya hapo una okay. Kwa hiyo matokeo yanaonyesha hapa hii ni 0.014 ambayo ni ndogo kwa 0. Ni kubwa kwa 0.0, ni ndogo kwa 0.05. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hizi viwango vitatu vya fertilizer, viwango vitatu vya mbolea vinatoa majibu tofauti, kwa hiyo haviko sawa. Lakini unaweza kwenda mbali zaidi uka run, unataka kufanya ile multiple comparison, kucompare ipi na ipi zinalingana. Kwa hiyo utakuja una run one way ANOVA, unaacha hizo, unakuja kwenye post hoc, unachagua labda